Moja katika masiku ambayo yatakuwa kubakia katika sehemu ya historia ni moja ya siku ya leo, ambayo moja ya siku ya leo nimeifanya kuwa ni siku special, na uspecial wenyewe umebebwa na nini? Ni vijana. Vijana wana nafasi nzuri ya thamani ya heshima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo nataka kuonyesha umuhimu wa ubora wa kijana. Hata ukiwa si kijana, nifuatilie, utapata habari za kijana ni nani, kijana ni mtu wa aina gani, kijana ana thamani gani. Nikiisimulia hikaya iliyopokelewa, mmoja katika wapokezi wanaotusimulia kwamba imepokelewa hikaya, kuna mfalme mmoja alitafuta mfanyakazi wa kwenda kusaidia familia yake nyumbani, na akaingia sokoni. Kuingia sokoni, amepewa sharti, namtaka mfanyakazi awe kijana. Tukisema kijana ni mtoto wa kiume, hatusemi binti. Bimaana huyu kijana anatafutwa aende akaingie kwenye nyumba ya kifalme akafanye kazi apate ajira. Mheshimiwa kaingia uwanjani anatafuta vijana, akakutana na kijana mmoja akafanya naye mazungumzo, lakini kijana huyu akamuonyesha kwamba anayo nafasi ya heshima, hata kumheshimu mwanadamu. Akamwambia, we unatafuta mfanyakazi? Akamwambia ndiyo, mimi kama utataka niwe mfanyakazi wako nitakuwa na masharti yangu matatu kwako. Ukiyakubali kwa kuyaweza masharti hayo, niko tayari kwenda kufanya kazi nyumbani kwako. Mheshimiwa aliyekuwa na hamu ya kumpata mfanyakazi kijana akamwambia, niambie ni masharti gani? Akamwambia, sharti langu la kwanza, nahitaji kila kipindi cha swala kikifika nisitumwe kazi yoyote, niachwe nitekeleze ibada ya aliyeniweka ambaye amenipa nguvu. Nguvu hizo nazo unataka na wewe uzitumie. Sharti la pili akamwambia, nitumikishe usiku, yani kutwa nzima, lakini ikifika swalatu liisha sitaki kupewa kazi ya aina yoyote, sitaki kutumwa chochote, uniache nifanye ya kwangu. Akamwambia hilo sharti linawezekana, nalo pia umepata. Sharti la tatu, nataka katika nyumba yako unipe chumba cha kulala peke yangu. Sitaki kulala na mwanao, sitaki kulala na mgeni, sitaki kaja huyu nilale naye, nataka chumba cha peke yangu. Mheshimiwa akamwambia, madhali kazi zangu utazifanya kama ulivyoziratibu, masharti yako kwangu ni mepesi, nimekupatia. Ikatoka safari walipokuletwa kwenye kasri, jumba la kiheshima, jumba la thamani lililopambwa. Kijana alipoiona nyumba na mandhari, kwanza moyo wake ukamcheza, akasema, mimi na udhaifu na unyonge nilionao, mimi leo hakuja kuishi nyumba hii, mimi niishi kwenye nyumba hii, si nitamkosea aliyeniweka, mimi nitalewa fahari za nyumba hii. Akajisemesha mengi sana, lakini yote kwa yote tunakwenda mwenye mji akampitisha kwenye kila chumba ili aweze kuweka makazi ya malazi. Kila chumba anachofika anakiona kina thamani kwake, anakiona ni kikubwa zaidi ya yeye, yeye anajiona dhalili. Akasema hiki sikiwezi. Ikabidi mwenye nyumba, bosi kwa lugha zetu za kiduniani, lugha ambazo bila shaka tunaweza kumudhi Allah, lakini lugha pendwa ni lugha ambazo zinavutia. Mwanadamu akiwa na sehemu ya kukulipa shilingi 200-300 ili umridhishe, umwite bosi, umwite mheshimiwa. Lakini bwa mdogo huyu akapitishwa sehemu, fawajada ghiraban, akafika akakuta chumba ambacho mwenye nyumba hakukitia nakshi nakshi, akakuta chumba ambacho mwenye nyumba akaona kama store iache tu bure, lakini kumbe hikma ya Allah, ndani ya nyumba yake atakuja kuishi mtu ambaye anamheshimu Allah na Allah naye anamheshimu. Kijana huyu akamwambia, nataka hiki chumba ndiyo niweke makazi yangu na malazi yangu.
Mwenye nyumba akamwambia, si unataka kunidhalilisha na kunifedhehesha wewe? Wanakuja waheshimiwa wenzangu wakukute unatoka kwenye chumba hiki, si nitaonekana na kunyanyasa? Kijana yule akamuuliza, alam ta'lamu anna alhiraba ma Allah, hautambui ya kwamba hiki chumba ambacho wewe umekiacha huku ukitia thamani huenda kikawa ndiyo chenye thamani mbele ya Allah kushinda jumba lako zima? Maneno haya yaliposema huyu mheshimiwa hayakumuonyesha kwamba kadharaulika. Akamuona ni kijana, lakini mbona na maneno ya kishujaa, mbona na maneno mazuri, mbona na maneno ya nidhamu. Akamwambia yote kwa yote, akamwambia hapa sasa ndiyo unaweka malazi yako. Kijana akafurahi kulala kwenye chumba duni kisicho na thamani ambacho hakikupambwa na nakshi za kipato cha dunia. Akayaanza maisha, akaendelea kufanya kazi, akawa mtumishi ndani ya nyumba hii. Mwisho wa siku, huyu mheshimiwa mwenye nyumba akafanya ukaguzi katika nyakati za usiku. Wakati anafanya ukaguzi, akenda akakikuta chumba cha yule kijana kina nuru, kina mwangaza kushinda jumba lake. Akabutwaa, akashangaa, akaulizana na akili yake, ni kweli au niko usingizini? Naota mimi au niko macho? Nyumba yangu ina nini leo? Mbona chumba kile kimekuwa ni bora mno kuliko jumba langu? Basi muda ukatawilika, ukabakia pale mpaka anarudi kwa mkewe, anamwambia nilichokiona leo ni kitu cha surprise. Chumba cha yule kijana ni kizuri, nkinono, nkitamu mno kushinda hata nyumba yetu. Mke naye akastaajabu, akasema, ah, haukuota lakini hukufikiwa na fikra za na mawazo? Hapana. Basi kama ni kweli, mimi na wewe kesho tuongozane, na mimi nataka nikaone kweli. Kesho haikuwa mbali, ilipofika na wote wawili wakaenda. Baada ya kufika, mwanamume akawa mara ya pili kukiona alichokiona jana, mwanamke akawa mara ya kwanza na yeye kuona. Pale pale ikatoka oda nyingine, oda ambayo inatoka kwa mwanamke, ndiye aliyetoa oda ya kwamba tunahitaji mfanyakazi, na kashaletewa mfanyakazi. Akasema kuanzia sasa mtoto huyu yuko huru ndani ya nyumba hii, asiwe mtumishi tena. Nahitaji asubuhi mapema, nenda katafute mfanyakazi mwingine aje atutumikie sisi pamoja na kijana atume, awe na mamlaka ya kutuma. Asubuhi mwamba anaamka mheshimiwa, anaweza kujiandaa kwenda kufanya kazi zake alizozizoea. Anaambiwa, bwana samani, leo kuanzia hivi sasa wewe humu ndani hauna wajibu wa kufanya kazi yoyote. Mfanyakazi mwingine wa kutufanyia kazi anakuja, yuko njiani na babako anamleta. Mtoto huyu hakuwa na sababu ya kusema alhamdulillah kwa maneno yetu ya leo, yarzuqu man yashau bighairi hisab. Utakuona mtu anajiliwaza anasema, oh, wakati wote natumikia mimi nalipwa kijipesa hiki, leo nafasi hii nimeipewa, siachii. Kijana huyu akajisemesha, kulikoni? Kuna nini? Mbona leo napewa ofa ya mimi nikae humu ndani kama mtoto wa kifalme, mtoto mheshimiwa, na mimi aletwe mfanyakazi na mimi ni mtume. Maisha ya kwangu nyumbani kwetu nyumbani sijatuma mimi ni wa kutumwa. Hapana, kutakuwa na jambo. Kweli huyu mheshimiwa ambaye anatuletea rekodi nzuri ya sisi vijana tuwezi kuangalia umuhimu wa kijana. Ni kijana ambaye anatakiwa katika sehemu ya maisha yake yote ajitolee kumuona Mwenyezi Mungu moyoni mwake ana nafasi gani, kuacha maisha ya kidunia ambayo leo sisi tumeyabeba. Leo vijana wengi wameharibiwa na michezo ya kidunia, watu wametengenezewa maofisi, hawana fikra ya kumfikiria Allah, wao wana fikra ya kufikiria pesa, imechukua ni sehemu kama ndiyo Mungu wao. Maisha ya leo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu sehemu nyingi sana. Kijana huyu baada ya kufika usiku akafanya yale ambayo aliyoyazoea. Alipomaliza kawaida yake, akatupa onyo, akatupa funzo, akaelekea kumwambia ya sahiba sirra fa inna sirra qad dhahara ma uridu alhayata ba'da mashtahara ilahi ilahi as'aluka almauta fakharra ghulaman mayitan. Kijana huyu akatuonyesha upendo, akatuonyesha lugha nzuri za heshima za kuzungumza na muumba wetu, Akamwambia, ya sahiba sirra, ewe mtunza siri, ewe mmiliki siri, fa inna sirra, hakika ya siri yangu au siri yetu, qad dhahara, iko wazi, ishavuja. Ma uridu alhayata ba'da mashtahara, baada ya hii siri kuvuja, mimi na wewe, ambayo unayonifanyia na mimi nayokufanyia, na kuambia sina nafasi ya kuhitaji tena maisha ya kuishi. Ilahi, kama hiyo lugha nilokuambia haija kutosha, as'aluka almauta, niko serious na kuambia nataka umauti. Fakharra ghulaman mayitan, pale pale kijana akadondoka na akawa maiti. Yote haya anatufundisha nini? Anataka nini kijana? Leo duniani tunaona ukiwa na wadhifa kidogo, basi wewe unakuwa msumbufu maishani. Ukiwa na nafasi ndogo, wewe unakuwa ni mtu wa kudhalilisha watu. Lakini kijana alijijua yeye ana ubora, ana thamani, ana heshima mbele ya Allah, lakini hakuwa mkubwa kwa watu. Alikuwa mdogo, alikuwa chini maisha yake yote, na akaogopa baada ya kuhitaji, yani kukubali kuwa mtoto mule ndani akiishi na mfanyakazi aje, alijua zitakuja ofa nyingi, sasa yeye ndiyo atatumikiwa, hataacha kutumikishwa kwenye vyombo kupika, lakini kuna kazi atapewa. Akasema, ya Rabbi, sitaki nije nikuudhi, sitaki nije nikuudhi. As'aluka almauta, najua ukinifisha mimi huko mbeleni sitokufanyia maudhi. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kwa mpangilio mzuri kabisa. Ajapo khitabi wanawazuoni wanatuaminisha moja kwa moja imemhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ilivyo sehemu ya Mtume Muhammad ni njia. Chochote kilichokusudiwa kwa ummatu Muhammad lazima kifike pale, alafu ndicho kifike kwa walengwa ambao ni mimi na wewe. Popote pale ulimwenguni ulipo, hauwezi kumjua Mwenyezi Mungu kwa dhati, ni lazima kwanza ujue heshima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammadun basharun la kal bashar. Huyu mtume tunayemzungumza ni mtume ambaye nafasi ya wanadamu anayo, matukio wanayoyafanya wanadamu yeye hana. Hajawahi kuongopa kama tunavyoongopa sisi. Hajawahi kumwekea mtu shonde asiseme naye, japo huyu aliyekewa shonde ana haki kabisa asiwekewe shonde. Yeye si mtume wa hivyo. Mwenyezi Mungu anamwambia qumil laila illa qalila, nyanyuka usiku, lakini usiutumie usiku mrefu, tumia sehemu ndogo ya usiku. Haya ndiyo mafunzo yaliyofikia kumwandaa bwana huyu mpaka leo tuna uwezo wa kumzungumza, kumleta kwenye fikra, kumleta kwenye macho na masikio, na sisi kama tunataka sehemu ya kushika ili tuweze kumjua Allah. Huyu kijana, kwa sababu wenye fasaha, wenye kuzungumza kwa undani zaidi bado wapo. Tuna lugha zetu sisi vijana ambao hatuna sehemu kubwa ya ufahamu, tunasema mara nyingi kipakti cha sukari ukikinunua hata cha shilingi 500 haumimini chote kwenye kikombe kimoja, lazima utabakisha kwa matumizi yanayofuata siku nyingine. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.